Akitoa hukumu hiyo, jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mbeya, Dr. Adam Mambi amesema kuwa adhabu hiyo iwe fundisho kwa vijana wengine wanaotumia njia za mkato kupata fedha kwa njia zisizo za halali na kusababisha mauaji yanayomaliza nguvu kazi ya taifa. Awali akisoma shauri hilo mahakamani hapo, wakili wa serikali Shindani Michael alisema kuwa washtakiwa hao wanaokabiliwa na kesi namba 23 ya mwaka 2016 walitenda kosa hilo tarehe 25 mwezi wa 7 2014 katika eneo la Mpemba, halmashauri ya mji Tunduma, wilaya ya Momba, mkoani Songwe. Aidha, wakili wa serikali Michael aliongeza kuwa washtakiwa walimvamia marehemu aliyefahamika kwa jina la Vasco Njowela akiwa ametoka dukani kwake Mpemba alipokuwa akifanya biashara, na muda huo alikuwa akielekea kwa bosi wake kupeleka mauzo, ambapo alikutana na kadhia hiyo akiwa getini kwa bosi wake na kumuua kwa kumpiga risasi baada ya kumkatakata na mapanga wakitaka awape fedha na kuiba kiasi cha shilingi milioni 1. Kwa upande wa wakili wa utetezi amesema kuwa kulingana na ushahidi uliotolewa na mashahidi wa upande wa mashtaka hana budi kukubaliana na hukumu hiyo, huku akisema nafasi ya rufaa kwa wateja wake bado ipo wazi.
Akihukumiwa hapa basi apate nafasi kwenye mahakama ya juu, waende nao waangalie kama hii hukumu ilikuwa ni sahihi. Kwa hiyo hiyo haki ipo.
Naye wakili wa serikali ameishukuru mahakama kwa kutenda haki kwa kutoa hukumu hiyo ili iwe fundisho kwa wananchi wengine wenye.
Kitendo cha kufanya mauaji sio kitendo kidogo, ni kitendo cha ukatili na kitendo ambacho kwa kweli jamii inatakiwa kukemea kwa nguvu zote. Kwa hiyo adhabu ambayo mahakama imeitoa leo ni adhabu ambayo imetoka kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sheria inaelekeza kama mtu utakiuka sheria utaadhibiwa kwa mujibu wa sheria.
Kutoka hapa mahakama ya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, Manuel Kaminyoge, EATV.